Wao wanafanya zika hawalali kidogo sana. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Muda kidogo sana usiku ndo analala kiasi kidogo sana. Tatajafa junubuhum anil madaji, zinajitenga mbali mbavu zao na mahala pa kulala. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wamuomba Mola wao wakiwa na hofu lakini na matumaini vile vile. Khaufan, wakiwa na hofu, wa tamaan, lakini pia wakiwa na matumaini. Sisi tunaweza wapi haya mambo? Ukijitahidi sana, ukisoma, mimi nitasoma kila siku juzu 5, ukifika juzu la 3 unaanza kusinzia, mara unaamka msahafu kwa kwenye kifua, ulishalala zamani. Hayo wale wanasoma Qur'an, soma Qur'an sana. Kusoma Qur'ani inakusaidia, itakuwa shafii wako siku ya Kiyama. Sasa watu walikuwa wanafanya bidii hizo, hawapotezi muda kulalalala usingizi. Kama Imam Shafi'i rahimahullah
Ni mtu ambaye waambiwa amewahi katika maisha yake kusali udhu wal isha kusalia salatu al-fajr.
Anasema Imam Shafi'i rahimahullah safari moja safiri, amekwenda kumtembelea rafiki yake, amekwenda kumtembelea rafiki yake nani? Imam Ahmad bin Hanbal. Hawa ni marafiki wa mashekhe wanachuoni na maimamu wawili, mtu na rafiki yake, lakini mmoja shekhe mwingine vile vile.
Maana Imam Shafi'i kamsomesha Imam Ahmad bin Hanbal mwalimu wake, lakini pia marafiki, urafiki wa kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa mtu akiwa unampenda mwenzako kwa ajili ya Mungu, imani yake imekamilika. Man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa amna'a lillah faqad istakmala iman. Mtu yeyote anayempenda mwenzake kwa ajili ya Mungu, anamchukia kwa ajili ya Mungu, anampa mwenzake kwa ajili ya Mungu, anamzuia Mungu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, faqad istakmala iman, imani yake imekuwa kamili. Kwa hiyo walikuwa wanapendana sana kwa dhati kabisa. Sasa Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, si Abu Hanifa. Abu Hanifa ndio zamani zaidi, kwa sababu Abu Hanifa wakati anazaliwa ndio wakati anakufa mwaka 150 Hijiria ndio anazaliwa Imam Shafi. Kuna ni mjukuu, si mjukuu.
Abu Hanifa yeye anafariki, Imam Shafi'i anazaliwa. Wanasema sio msomo mmoja wa wanachuoni wakubwa kabisa, ndio siku alizaliwa
imamu mkubwa kabisa wa Kiislamu, Imam Shafi rahimahullah. Tutakuja kusoma tarikhi yake siku moja hapo. Sasa Imam Shafi kwa ule uhusiano wake mzuri na mwanafunzi wake na rafiki yake Imam Ahmad bin Hanbal akafanya ziara kumtembelea. Bana anakuja karibu Sheikh, na wanachuoni wana zamani wanaopendana, anaanza kumsifia imamu wake. Anakuja Imam Shafi, bingwa wa ilmu, mwanachuoni mkubwa, msomi aliyebobea. Imam Ahmad bin Hanbal na maneno yake alikuwa anasema kana fiqhu muqfala fafatahahu Shafi'i. Hii fiqhi mnayoiona hii ilikuwa imefungwa yote, maana ilikuwa kwenye Qur'ani na Sunna, lakini alikuja kuifungua akainyoosha na kuikunjua, alikuwa Imam Shafi'i rahimahullah, ndio alikuja kuitoa, akaanzisha mambo ya usuli fiqh, kutoa hizi shuruti, kutoa huu arkan, hata katika sala kusali kwenye raka hizi, hizi ni nguzo, hizi ni sunna, hizi ni hayat, hizi ni abaat. Akija kuelezea hili jambo la wajibu, hili ni kadha kadha, anaelezea haya kwa ufasaha. Sasa amekuwa na sifia sifia mwanawe Ahmad bin Hanbal akaona kama baba ni mwanachuoni mkubwa kiasi hichi, lakini anamsifia Imam Shafi kiasi hichi, basi huyu mwanachuoni ana nguvu kwangu, itabidi niwe makini kujua ni mtu wa namna gani Shafi. Ingekuwa sisi ni kupondana, mashehe wa sasa kazi yao kupondana tu bwana. Hajui tafsiri. Kwa sababu gani sisi tunabeba sana na ulua, matukufu, sum'a, usikike. Kwa hiyo unahisi kwamba mtu yoyote akisikika atakuvunjia heshima yako. Kwa hiyo akivuma tu mtu unampiga, hamna kitu huyu mzee. Elimu nilionao mimi inabidi atembee miaka 100 ili afikie kiwango hichi. Akasema sasa kwa nani bwana? Wewe unapingana hata na maneno ya Mungu mwenyewe, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila mjuzi yuko anayempita. Sasa umekuwa ni kubwa sana, unajua hivyo. Sisi tunajua mjuzi yuko anayempita na inakwenda hivyo hivyo, alimu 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 mpaka ila alimul ghaibi shahada, ambaye ni Mungu mwenyewe. Lakini wao bwana wanasifiana, na hata wanapoamua kujadiliana wanajadiliana kwa adabu, ile adabu munadhara. Kama wewe unasema kwamba man taraka salat, mtu atakayeacha kusali faqad kafara, amekufuru. Hanbal unasema hivi, asa man taraka salat faqad kafara, mtu atakaye kusali amekufuru. Kwa nini? Kwa sababu al-ahdu alladhi bainana wa baina al-mushrikina tarku salat. Wa fi riwaya al-ahdu alladhi bainana wa bainahum salat. Tofauti inatuonyesha kwamba sisi ni Waislamu na wao si Waislamu ni sala. Kwa hiyo mtu akiacha si Islamu anakufa. Imam Shafi anamuuliza mwanafunzi wake, lakini mwanachuoni mwenzie kwa adabu, bima yasi kama ni kafiri sasa anataka kuwa Muislamu afanyeje? Akasema yatubu wa yarji'u ila sala, na bila rejea kusali, afanye toba kurudi kusali. Tasihu salatu al-kafir, sala ya kafiri inaswihi. Fasakata radhiyallahu anhu, akakaa kimya Imam Ahmad bin Hanbal. Hoja ilikuwa nzito eh? Fasakata rahimahullah, kwa adabu. Imam Shafi hakusema nimemgaragaza. Ingekuwa ungesemaje nimemgaragaza huyo? Nipita maji ya nungi. Nipita maji ya nungi. Rahimahullah. Wana adabu ya kujadiliana na kwa hoja kali. Sio maneno, hoja kali unaziona. Sasa wewe unasema sawa, mimi nasema huyu Muislamu ikiwa ataacha kusali ilhali anaamini kwamba sala ni wajibu, lakini kwa sababu tu ya ushetani, kupenda penda dunia ndio kachukua hivyo. Ama akiacha kusali kwa kuamini kwamba sala hii si lolote si chochote, huyu kafiri, nakubaliana na wewe. Imam Shafi ni mtu aliishi miaka 53 tu, lakini ameacha elimu kubwa mpaka leo anaishi na anasema. Mpaka leo anaishi na anasema. Wale watu ambao wanasemaga hawafi ndio hao. Imam Ali anasema kwenye maneno yake, wa qimatul ilmi ma qad kana yuhsinuhu wajahiluna li ahli ilmi a'da'u faqum lil ilmi wa la tatlub bihi badala annasu mauta wa ahli ilmi ahya. Yani watu wote wanakufa kabisa, lakini watu wenye elimu wanaishi, wanaendelea kusema kama Imam Shafi mpaka kina Abu Hanifa. Ukisikia visa vyake Abu Hanifa unashangaa, alikuwa hivi. Alibishana siku moja na mtu mulhidi, alikuwa haamini kuwepo kwa Mungu.
Sasa huu ulimwengu mkifanya tu, hakuna Mungu, ni akili ya mtu tu imetengeneza Mungu. Tukutane kwenye mjadala, tutakutana mjadala kesho. Basi akachelewa kuja kwenye mjadala. Yule mwenye niliwaambia hawezi kuja, amepyampya. Atakuja hapa na uwezo? Hana uwezo, atakuja hapa atafanya, hawezi. Asiweze kwa nini? Huyu mwanachuoni bwana. Watu hao Abu Hanifa waonekana, Abu Hanifa waonekana, Abu Hanifa, Abu Hanifa. Basi karibia na kwenda kidogo jioni na yeye kaingia. Mbona umechelewa? Asa nimechelewa bwana, nilikuwa upande wa pili wa mto. Ule mto Tigris wa Iraki. Nilikuwa upande wa pili wa mto kule. Sasa kwa hiyo nikuta hakuna tena boti za kuvuka kuja huko. Hakuna mitumbwi, mashua. Sasa umekuja bwana, ulikuja upepo. Upepo ukavuma ukaleta gogo la mti ukaliangusha. Ule upepo ukaanza ukalichonga chonga. Baadaye kidogo zile mbao zikawa vipande vipande. Alafu zile mbao zikaja zikajikusanya. Zimeweza kujikusanya zile zikajisukuma mpaka ndani ya mto. Ndio.